Kwa sababu kama mnavyoona hapa katika ofisi yangu, mimi situmii tunguli, situmii mzizi wa aina yoyote. Mimi natumia dua na muono kama huu niliouona hapa, na ndio maana nimebaini hilo. Kama ningekuwa natumia vitu vingine, maana yake ingekuwa tatizo. Kikubwa ni hiko.
Au mbinu nyingine sisi hapa, kwa sababu yule naye ni binadamu. Tukiona anabisha kama hivi tunamfuata kiustaarabu, anabisha, tunamtaimu tu hata usiku amekaa sehemu hii, tunamvamia, tunamkaba, tunampiga hivi, tunamteka yule, tunamleta hapa kinguvu.
Unamtaka Mkojani? We.
Sasa labda nikwambie jambo, Kama atafika hapa na akagundua hii hali jinsi ilivyo hapa, atakuja kukasirika zaidi na itapelekea ndugu yenu kuto kupata nafuu.
Mimi nia yangu ni kwenda kuongea naye kibusara. Nitaongea naye kibusara na nitakuja naye mimi. Kama nikimaliza naye uko sawa. Lakini huyu yuko long.
Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Unakosea. Na unaweza kupigwa kuzima ile itakuwa ni yeye. Mimi langu kwenda kuongea naye kistaarabu.
Basi mimi niseme tatizo ndio liko hivyo na lishajulikana. Kwa hiyo mnaweza mkaenda mkafanya utaratibu wa kumkomboa ndugu yenu kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa, asante.
Sawa.
Sasa tunashukuru sana. Asante sana.
Karibuni tena.
Asante sana. Haya.
Asante sana.
Asante sana. Yaani Ragobeti, leo ndo nimechoka kabisa. Yaani hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Mkojani anahusika. Tangu niongeleshe lile swala kwamba Mkojani alikutolea jicho akabaki na fuvu. Alikutolea jicho au alikuangalia?
Aliniangalia bwana kwa jicho baya sana.
Basi sasa hilo jicho baya na pale bwana mkubwa alivyotuambia basi Mkojani anahusika.
Na kweli kwa sababu pale ujue Masantula alivyokuja pale kwanza alivyomfuata Masantula alisimama hivi, alikakamaa. Ya unaweza kujua ni shoti fulani imeingia, afu imemgandisha. Afu akaanza kurudi hivi mzima mzima. Ti.
Kama kwa Jackson.
Nikataka nimfuate yule Mkojani. Yaani nilikuwa naenda kabisa, lakini kuna kitu na mimi kama kikaniingia hivi kikanituma tu nikimbie.
Kimekuingia kwa wapi? Kwa mbele kwa nyuma?
Yaani kuanzia hivi hivi kwenye unyayo kikanisukuma, yani kikanisukuma nikimbie, yaani nia yangu nimfuate. Lakini kana niambia ondoka, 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 ndio nikatoka mbio.
Basi Mkojani kuna vitu atakuwa anawaingiza huko.
Mkojani mbaya.
Yaani mimi hamna siku ambayo nimeshangaa Masantula siku ile yuko juu ya bati anatengeneza antena. Kule kule ghafla kaingiwa na ugonjwa wake wa kuzima huo.
Aya.
Akafanya boom. Akaanza kutoka juu anakuja chini sasa. Sasa uzuri mimi kwa sababu naangaliaga sana mieleka ile ya kina Undertaker yale. Unaona bwana kinaumaga. Ndio nikamwekea kiganja changu hichi. Kile kichwa chake kati inakuja hivi kikadondokea hapa. Pap, nikamtuliza. Bila mimi angepasuka ubongo. Kweli nakwambia.
Na hilo ganja si nimeliona leo wakati tunaliweka pale kwa mganga hivi.
Humu ndo kasoma ramani zile mila sijui nini zile. Wanasema nini zile darubini?
Taswira.
Sio taswira bwana. Kuna kitu kimoja kenda pale kwa waganga wanakuangalia wanasema nini ile? Nini bwana?
Nini hiyo?
Nini ice cream?
Screen ndo kioo chao.
Ile screen press. Wanasomea nini utabiri, wanakutabiri.
Wanapata ile nani muonekano, mambo ya mbele.
Muonekano mzima ule. Mambo ya mbele. Kuna neno lake hapa lipo.
Ndo ndakatumia iko ganja lako.
Hii kiganja changu hii.
Sawa, si unaliona hilo lenyewe kweli?
Sema sasa issue kubwa kwa bwana Mkojani. Kuna kitabu kimoja darasa la 3 sijui la pili kinasema kwamba nani atamfunga paka kengele baada ya panya kujadili kwa muda mrefu. Sasa, nani atamfuata Mkojani kwenda kuzungumza naye?
Mkojani sio mtu wa kawaida.
Yule sio mtu wa kawaida yule.
Hapa bwana, hapa ujue tatizo sawa ni la kwetu sisi. Sisi ndo ndugu yetu, ndo jamaa yetu. Lakini kuna watu wengi hapa wanapata shida.
Ndio.
Yule Kasambala si rafiki yake yule.
Kasamba yule rafiki yake, lakini pia hatoshi yule.
Kasambala sasa hivi ndio yupo pale kwa Mkojani anafanya kazi.
Ndio.
Tunatafuta Kasambala, tukitafuta hata wanawake wawili, tumtafute yule dada yake Kasambala yule na yule rafiki yake. Tumchukue na Masantula mwenyewe, twende. Yule naye ni binadamu ujue. Tunaweza tukaenda hivi, labda iko kitu ambacho Masantula amemkosea Mkojani. Kwa sababu mimi siku ile pale tulipokaa nasema 800,000 umeniibia, sijui umenidhulumu. Sasa inawezekana labda hiyo hela sisi tukienda anaweza akajua tunataka tumlipe, anaweza akatusikiliza.
Umeongea pointi sana. Hata kwenye vitabu wanazungumza kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Utengano ni udhaifu.
Tushindilie katika hili. Sasa Mkojani, sisi wote tulikopo hapa unatuona mapunguani. Tumekuja, tunakubembeleza, tunakunyenyekea. Ndugu yetu anateseka, wewe unacheka, unatuonyesha meno. Unafikiri sisi tunafarijika na hicho unachokifanya? Sisi wakubwa pia hapa tumeacha shughuli zetu. Mimi nafanya kazi kule nani Baba Q. Nimeacha kazi zangu za Baba Q, nimekuja hapa kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu apone huyu.
Unajua bwana, kuna vitu vingine vinatia hasira. Huyu bwana mimi nilimstiri kijana mwenzangu, Alikuwa anazurura tu, hana kazi maalum, hana A wala B, anacheza madrafti. Nikamwambia wewe umri huu mkubwa, mimi nina duka langu peke yangu siwezi, kuna muda naweza kufanya ibada dukani nafunga, kwa nini tusiwe wawili pale dukani? Nikamchukua kwa mapenzi yote ya bakshish, nikamweka dukani, nikawa namlipa 200,000. 200,000 kwa mwezi kama kasoma, lakini yote nilikuwa namfanyia ihsani, anakuja kunifanyia vitu vya ovyo. Nikamwambia kabisa, hili jambo ambalo umenifanyia mimi na wewe lazima tutaingia kwenye uadui, na uadui mmoja atakuwa adui, mwingine atakuwa steering, wote hatuwezi kuwa maadui. Akanibishia huyu. Kwa hiyo nilichoamua kukifanya, nimempiga kafara ya ngamia. Na kama unavyojua ngamia huwezi kumchinja mpaka alale. Ndio hichi kinachomkuta. Nadhani mnajua vizuri. Sisi kabila letu lilivyo, hatuoni hatari kutoa kafara kesi ya kuku ukaenda kununua ng'ombe. Kwa nimeenda kununua ngamia. Ngamia kwa Tanzania visiwani anauzwa 7,030,000. Nimenunua ngamia kwa ajili ya huyu bwana. Kwa hiyo cha msingi huyu bwana atalala hivi hivi. Ngamia. Ngamia jamani, tunamuona kuna video toka ingali ni watoto wadogo. Ha? Hebu wote kwanza tusemeni ngamia.
Huyu anaumia huyu. Sisi tunataka kujua tatizo nini mpaka unaamua kufanya kitu kama hicho.
Bwana, tatizo lilikuwa hivi. Santura.
Bosi. Safi, hali inakuwaje bosi?
Umekucha?
Bana.
Naona unapanga panga vitu vyako na kupiga usafi. Mimi ninachokupendea kijana wangu, uko makini, unafanya usafi. Kuna siku nilikaa sehemu, nilikuja nikapiga kobisi langu pale, nikawa nakupiga hivi, kukakuta umechukua maharage unayasafisha na mafuta ya kula. Nikasema wallahi nimepata kijana mjivuni, anafanya kazi vizuri, mjuzi.
Sana. Bosi mimi najituma kwenye kazi. Sitaki masiala na kazi.
Basi mimi nakupenda kusema ukweli.
Nipende tu.
Mimi nakupenda kwa sababu unajituma, alafu baadaye uchukue kalamu, daftari na karatasi.
Ndio.
Uniorodheshie kitu gani kimepungua, uangalie hizo tungule maji, uangalie tungule za kawaida, uangalie bilinganye, uangalie hoho, uangalie karoti, uangalie tango, uangalie nani hizi tangawizi, uangalie dagaa kauzu, kabechi, uangalie vitu gani vimepungua, unipigie simu nilete mzigo, hapatakiwi kukauka vitu hapa.
Haina shida bosi, yani mimi nahakikisha kila kinachopungua bosi imepungua nyanya.
Sawa.
Mapema tu.
Sawa sawa. Unatakiwa uwe makini bwana, uipende biashara yako ndio utapata hela.
Ndio.
Unajua mimi nataka nikwambie kitu. Mimi nataka niwe kama Mchaga. Ukinifanikisha kupata duka jingine, duka hili nakuachia.
Usiniambie bwana. We.
Vipi udongo? Udongo wish.
Bwana.
Hii biashara siku hizi imekuwa ngumu.
Bosi wamekuwa wazembe.
Hawatiani mimba.
Hao wamegoma kabisa kubeba.
Sasa madhara ya uzazi wa mpango. Zamani ilikuwa tunauza udongo mpaka walaki. Lakini toka wanaanza kutumia vijiti sio nini, basi udongo umekuwa hauendi. Hii biashara nitaiacha kabisa, inanitia hasara. Hauendi.
Mimi mwenyewe bosi nilikuwa naangalia, yani nikipiga kwa kuja bana, wakija pa Masantura, Masantura, naomba ka udongo kaka, naomba ka udongo. Mimi nawapa. Lakini siku hizi hawataki hata kuniomba, basi wewe inaniuma kweli.
Masantura. Bwana, umefanya usafi.
Nimefanya usafi.
Sasa, bwana, kulikuwa na nani pale?
Nini?
Katika kiboksi kwa chini pale niliweka bahasha yangu ilikuwa na mzigo. Kulikuwa kuna pesa pale 800,000. Iko wapi?
Basha.
Ndio.
Sasa vipi bosi, mimi na masuala ya mabasha wapi na wapi, masuala ya posta wapi? CLP yenyewe sina. Mabasha ya nini mimi?
Katika kile kiboksi kwa chini kulikuwa na hela bwana, usinivuruge bwana. Kulikuwa na hela yangu 800,000. Iko wapi?
Mimi 800,000 nimechukua ya nini?
Ndio.
Nichukue ya nini sasa? Nichukue ya nini 800,000 bosi mimi?
Wewe unajua unanikoroga, 800,000 yangu inapotea ndani wakati umndani kuna mtu mwingine kaingia.
Nani ukaingia? Hamna.
Ndani humo ni mimi na wewe, ninapoweka pesa na uhakika kwamba hii pesa asubuhi nikija naikuta 800,000 Masantura.
Mimi 800,000?
800,000 imeyayuka.
Na mimi sielewi.
Kumbe ng'ombe hunijui. Ng'ombe wewe, malun, khayun. Unaiba 800,000 alafu unasema hujui 800,000 kwa wapi wakati ndani naingia mimi na wewe.
Kama mimi ni ng'ombe basi ng'ombe anachukuaje hela? Ng'ombe napeleka wapi hela mimi wewe? Napeleka wapi mimi hela?
Sasa nakupa masaa haya matatu.
Napelekaje hela?
Nikisema nivuke niende pale nikachukue boti, nikifika Unguja, kutoka hapa hadi Unguja ni masaa 2.5. Nikiingia Unguja unabadilika leo hii.
Nakupa masaa 3 bwana, ujifikirie unipe 800,000 yangu. Nikishuka tu pale Unguja nikisema ningie zangu meli sita, nikitoka zangu Unguja nikisema ningie zangu pale Amani Abedi Karume, niingie zangu Michenzani, niende zangu Nungwi, unakufa. 800,000 nataka.
Wewe nenda hata Pemba, mimi sijachukua hela yoyote bosi, sijachukua hela mimi.
Unanijibu ujibu wakati 800,000 yangu umechukua. 800,000.
Mimi? Ha? Sasa mimi bosi, mimi hela mimi 800,000 mimi wapi na wapi? Ukiniangalia kwa ghafla ghafla hata kimuliki cha kushika 800,000 kweli. 800,000 mimi nikiwa nao sinazimia mimi. Naitoa wapi?
Masantura unakufa kama umechukua 800,000 useme kishikaji nirudishie hata 700,000, hiyo laki kausha, unakufa.
Bosi kishikaji sijachukua hela. Kwa kweli kaa sijachukua hela.
Hujachukua hela? Hujachukua hela?
Sijachukua hela bana.
Eh?
Eh?
Hujachukua hela?
Mimi sijachukua hela.
Narudi. Narudi. 800,000, unachukua 800,000. 800,000 yangu unakuja unaichukua 800,000. Narudi. 800,000.
Jamani.
Ng'ombe wewe.
Mama yangu mwenyewe, mama yangu aishaniambia mwanangu kwenye maisha yako usipende hela kubwa. Mimi yani kama nimejitahidi nimetafuta hela mimi hata mtu akinifanya kazi akinipa sana ni laki, 200,000 ndio maisha yangu. 800,000 mimi nikija kuzimia, nikija kufa bila sababu, natoa wapi 800,000 mimi? Nachukuaje mimi 800,000? Mimi nachukuaje 800,000 mimi? Ha, si uonevu, si uonevu. Eh jamani, mwana bosi unataka kufukuzana kazi bila sababu za msingi, yani kizembezembe tu kusingiziana kazi. Hello.
Masantura wa Kimara.
Oye, niambie.
Shwari ndugu yangu, niambie.
Fresh.
Eh, bwana Masantura.
Ah, maana ya hata
Mbona umekaa kinyonge?
si unajua anasemaga siku hazifanani.
Kwa nini?
Sasa unauliza mimi baadaye kumuuliza Fanani.
Nimuulize Fanani, nimuulize siku mwenyewe.
Sasa Fanani si ndio uhakika, unauliza mimi tena?
Jamani, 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 jamani. Niambie mwanangu.
Nataka uniambie ile jambo limefikia wapi? Eh? Jambo la sababu kipumbavu, pesa usawa huu unamuibia kijana mwenzio 800,000. Haya, nimekupa muda ujifikirie, useme ukweli, iko wapi 800,000 yangu? Umeweka wapi pesa yangu? Bila 800,000 tutakuwa tuelewani. Iko wapi 800,000 yangu?
Bosi, hivi kweli wewe uko serious kweli na 800,000 kweli?
Hapana, usiniambie niko serious, nipo katika duka langu ng'ombe.
Ina maana Masantula ameiba 800,000?
Eh, ameiba 800,000. Nilichukua 800,000 nimeiweka pale. Unaiba 800,000 Masantura?
Masantula. Tangu lini umeanza wizi mwanangu? Unakwama wapi? Wewe na wizi wapi na wapi? Tangu lini?
Wewe vipi na mimi hapa nachukua ngapi nayo? Unaingilia mimi nimechukua.
Hapana, hapana. Hele umechukua 800,000 ilikuwa pale chini, umechukua. Ni yako kunifirisi ndugu yangu, nirudisha Unguja nkavue chasa, si ndio? Mimi nakustiri, nakupa kazi ndugu yangu, fanya kazi. Huna elimu yoyote ya kuajiliwa katika duka la Mkojani, lakini nikaona it's not true, fresh tu nikupe kazi ufanye. Unakuja kunifanyia vitu vya kipumbavu kama kuhonga. Wenzio wanahonga ubuyu, eh? Tumeweka matango pori hapo, kama unataka kuhonga honga kitu cha shilingi 100, 200, kuna maembe, kuna machungwa, unahonga 800,000. Eh bana, unataka kazi?
Mimi kazi nataka na ni ngumu kupata kazi kama una kazi.
Unataka kazi?
Kazi nataka bosi.
Simama juu Masantura. Hebu simama juu. Eh bwana, sasa Masantura, kuanzia sasa hivi mimi na wewe ni maadui. Na katika uadui mimi ndo steering. Ah, mimi ndo steering. Huna kazi. Utakaponiona kokote, ama zako ama zangu. Ng'ombe wewe, kayun, malun, punda, unaiba. Unaiba 800,000. Nimekwambia kabisa basi baridi kishikaji, nirudishie hata hiyo 700,000, chukua laki tufanye siku mzima tusi. Hutaki kwenu.
Bosi, mimi sijachukua hela.
Hapana, hapana, kwenu. Eh bwana, kwenu. Uondoke kwenu. No comment, no comment.
Asante.
Kwenu.
Mimi sina jinsi mwanangu, ngoja tu nifanye kazi.
Wewe bwana, kuanzia sasa hivi kazi ni ya kwako hapa dukani, utafanya kazi 24 hours.
Ah, sawa. Naanza lini?
Sasa hivi umepata kazi, unaweza kuanza sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Nashukuru sana bosi.
Sasa hivi nitakuelekeza kila kitu kimeandikwa. Ha? Kuna mchele kitumbo kwa ajili ya vitumbua una bei yake. Kuna manani pale mahindi ambayo yamekobolewa kwa ajili ya kande yana bei yake. Kuna mahindi ya kawaida kwa ajili ya kutengenezea mahede yana bei yake. Ukitaka soya yana bei yake. Ukitaka njugu mawe kwa ajili ya futari yana bei yake. Manjugu mawe, maharage combat, maharage yanayocheza kareti yana bei yake. Eh bwana, huko ndani kila kitu kina bei yake. Fanya kazi kwa uaminifu, fanya kazi kwa uadilifu. Sawa sawa.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana bosi kwa sababu kazi kupata ni ngumu. Kuna watu wanapiga simu kwa jiunge kule wanajiponza, yani wako tayari kujiponza.
Kazi ndani, sitaki maneno marefu kama kanzu.
Sawa, nianze kupima mchele kilo.
Upime mchele unamuuzia nani? Maalum ng'ombe wewe, takufukuza kazi. Unapima mchele unamuuzia nani? Kaa huko, chukua puto, puliza. Kama una kazi, chukua puto, puliza. Sawa sawa, likipasuka puto shilingi 50, litia hasara ofisi. Maputo nimekuruhusu, unataka kuonga, honga maputo, honga mchuzi mix, usionge 800,000 eh?
Sawa bosi, maisha.
Ukiiba na wewe 800,000 sikusamei jela.
Sibi.
Yaani usifikirie kwamba Mkojani akiibiwa hela anamsamehe mtu bure bure. Ukiiba 800,000 jela. Na bwana Masantura na mimi ni maadui wapya. Unaelewa?
Eh bwana. Ah?
Sasa kama ungekuwa ungekubali 800,000 mtu anakuibia bure bure. Alafu anakaa anajifanyia maneno ya uhodari, kujifanya yeye mjibuni, kujifanya yeye khaburi, hodari, jemedari. Sisi watu wa Tanzania nani bwana? Visiwani. Mimi ngumi siwezi. Mimi sina muda wa kupigana na mtu. Mimi nipigane na mtu ili iweje? Mimi natia kitu.
Lakini huyu bwana amezungumza, amesema kwamba yeye hicho kitu hajafanya. Yuko radhi kifanyike kitu chochote, kwa sababu sisi tumejaribu kumdadavua mwanzo mwisho. Amesema kwamba yeye hahusiki, hajachukua hizo pesa
Hajachukua pesa.
kabisa, amekatalia kabisa.
Dukani tuko wawili, mimi na yeye. Pale kwenye kreti kwa chini kulikuwa kuna kijaruba changu, ndo niliweka hizo pesa. Sasa kama pesa anakataa hakuchukua yeye, kachukua nani? Mimi ninao uwezo wa kumsaidia, lakini nasema nitarudi tena kwenda kurudia kafara langu. Ila kitu nitakachokifanya huko sasa, kama ni mtoto wa kike ndo ameiba hizo pesa, nitapiga kitu, atakuja kujishangaa mwenyewe, anatoka hashwa. Hashwa zinamvimba. Tunaelewana jamani? Atatoka mustache, atatoka ndevu nzuri, atakuwa kama mwanaume. Mtakuja kusikia Mkojani kambadilisha mtu jinsia. Sishindwi. Na kama ni mtoto wa kiume, nitaenda kupiga kitu. Kitu kitakachofanyika huko mtapata taarifa huko, mtapata habari, Na hizo habari mtakazokuja kuzipata huko, mtakuja kusikia mtoto wa kiume nimemtoa wezere, ndembe ndembe, laini, Anapita laini laini hivi laini, Mtakuja kumtoa na matiti chuchkons saa 6. Bwana, mnafanya vitu vya kijinga, tunateseka kutafuta hela. Unamwibia mtu wa Pemba, unaniibia Mkojani wewe,
Bwana Masantula bwana anaenda kurudia huyu bwana.
Naam.
Kweli bwana hujachukua?
Afumue tu.
Yuko lazi huyo, irudiwe tu.
Irudiwe
Irudiwe, yuko lazi, yeye kakubali.
basi, mimi naenda kurudia. Linda
Jamani, tusifikie huko. Mimi ndo nilichukua hizo pesa.
Ha? Shubamiti.
umzani ndiye, kumbe sie wewe.
Yaani sisi tunahangaika, kumbe mdogo wetu anateseka. Kumbe wewe huko hapa. Mdogo wetu analala kila kona, analala barabarani mpaka anataka kugongwa huyu na magari. Wewe upo hapa. Nywele miba mbigili wewe kabisa yani.
Wewe ndo umechukua ng'ombe. Subiri subiri, unaniibia mie? Mimi nateseka, naingia ubaya, jamii inanizunguka na niona mimi kafiri, Namtesa mtoto watu, pesa amechukua wewe. Maalum. Bwana, ule ugonjwa wa kuzimia anachukua huyu, vyote nimemhamishia huyu bwana. Atalala kama ngamia katika maisha yake. Na hiyo sihitaji kikao na mtu yoyote. Sitaki kutafutwa, sitaki kuitwa kokote kule. Ng'ombe.
Ha! Ha! Kumbe tiba ushuzi. Ha bwana. Mdogo wangu tuondoke. Huyu asijambiwe huyu. Huyu bwana Mkojani asije akamjambia akapona, mwizi mkubwa wewe. Choli choli wewe.
Tayari.
Nyanyuka. Nyanyuka mdogo wetu, nyanyuka nyanyuka.
Zamu yao.
Nyanyuka nyanyuka nyanyuka. Kumbe tunahangaika tena. Muhusika yupo.